Mtu mwenye mafunuo huwa anajenga ukuta, anajihami,
You know, the person with the revelation, they build a wall. They are always cautious.
anajihami,
They are always protective.
anajihami. Kwa nini? Usije ukaingia kwenye ufunuo wake.
Why are they defensive? So that you may not enter into their revelation.
Anaona huko hautakuwa salama, kwa anaweka ukuta.
You know that it won't be safe. So he built the wall.
Sasa lazima ujue kumuingia mtu wa namna hiyo.
You know how to enter to that person.
Nilipoingia nikaingia kama rafiki, tukaanza kuongea.
When I enter, I entered like a friend. We began to speak.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, tunaongea na wengine wamekaa pembeni.
I'm a servant of God. And others were staying aside.
Wengi wanashindwa kumsaidia kwa sababu wanamvaa haraka.
Many failed to, because they go straight.
Kaanza kuongea, ndio akaanza kunihadisia ufunuo wake Mungu aliyompa na nini.
She began to tell me her revelation of what God told her.
Nikamwambia sasa twende taratibu.
And I told her, now let us go slowly.
Roho Mtakatifu anakuongoza.
The Holy Spirit is leading you.
Huyo Roho Mtakatifu anapita barabara gani?
That Holy Spirit, which road is he using?
Sababu mtu anapokusema anakuongoza, manake kuna barabara anatakiwa apite.
Because when somebody is leading you, it means there is a road that he has to use.
Sema amen. Au amekupa ufunuo, ndoto au maono, hawezi kutoka nje ya barabara yake.
Say amen. If given the dream or vision, cannot come out of his own road.
Barabara ni nini?
What is the road?
Sasa mimi hata Biblia hataki kusoma.
He did not even want to read the Bible.
Nikaanza kumfundisha barabara ya Roho Mtakatifu ni neno la Mungu.
I began to teach her. The road of the Holy Spirit is the word of God.
Akikushika mkono na kuongoza, lazima kitakachokujulisha kwamba ni yeye ni neno la Mungu.
If he hold your hand and begin to lead you, what will make you know that it's him is the word of God.
Anapita, hatoki nje ya neno.
It's not going out of the word.
Nitakupa mfano kabla sijaendelea hapo.
I'll give you an example before I continue.
Hapa nyuma hapo, huko nyuma, hata Tanzania na nchi zingine, kulitokea manabii wengi sana wanasema wamepewa ufunuo, Yesu anarudi siku fulani.
Back in those days, even Tanzania and other countries, there were many prophets. They were saying they are given a revelation, Jesus is coming.
Mike kusikia hayo?
Have you heard that?
Wengine mpaka watu wao wakauza vitu, wanapanda mlimani kumsubiri Yesu siku hiyo.
Others, even their people sold things. They were going to the mountain waiting for Jesus.
Wanakuta njaa zinawauma, vitu wameuza, Yesu arudi.
They find they were hungry and Jesus is not coming back.
Wameuza na maisha vitu vyao.
They sold their things.
Kuna mtu amewaambia wauze.
There is someone told them to sell.
Why? Eti Yesu anakuja juma fulani.
Kwa nini Jesus is coming so and so day?
Mtu yoyote akikwambia Yesu anarudi, cha kwanza lazima urudi kwenye maandiko.
Any person who tells you that Jesus is coming, the first you must go back to the scripture.
Yesu anarudije?
How does Jesus come back?
Yeye mwenyewe aliulizwa, utakuja lini?
He was asked, when will you come back?
Akasema hiyo siku hata malaika hawajui wala mimi sijui, iko kwa Baba mwenyewe.
He said, that day, even the angels, they don't know. Neither I don't know. It's to the Father himself.
Sasa huyu nabii amejuaje?
Now, with this prophet, how did he know?
Huyu mwenye ufunuo na ndoto amejuaje siku ya kuja Yesu?
This one with the revelation and truth. How did they know the day of Jesus come?
Yesu mwenyewe hajui,
Even Jesus himself, he doesn't.
iko kwenye mamlaka ya Baba.
Is in the authority of the Father.
Sasa wanakunyima kufuata maandiko ili usijue, na mtu atakaye kusaidia sio kwa ndoto wala maono, ni neno la Mungu.
Now they deny you to follow the scripture so that you may not know. And a person who will help you is not by vision or dream. It's the word of God.
Mnanielewa?
Do you understand?
Sipingi ndoto, sipingi unabii, sipingi mafunuo na kuweka kwenye njia.
I'm not against dreams. I'm not against revelation. I'm not against it. I am putting you on the way.
Ufunuo wote ukija usikubali 100% mpaka upime.
Any revelation when I come, do not agree to it 100% until you weigh it.
Maandiko yanasema msiziamini kila roho, bali zipimeni.
The scriptures are saying, do not trust any spirit, but test them first.
Maanake usiamini kila ndoto, usiamini kila unabii.
It means don't believe every dream. Don't believe any prophecy.
Nataka ujue imeandikwa ni zaidi ya nimeota, ni muhimu kuliko nimeota.
I want you to know that it is written. It's more than I've dreamed. It's more important than I've dreamed.
Wengine kinachowatesa ni ndoto usiku na mchana.
Others what afflict them is the dreams day and night.
Nataka ndoto zisikuchanganye.
I don't want dreams to confuse you.
Wewe fuata neno la Mungu.
Just follow the word of God.
Ukiona ndoto zinakuchanganya weka pembeni, fuata neno, fuata imeandikwa.
If you see dreams are confusing you, follow the word. For it is written.
Majaribu yote ya Yesu hakuna hata moja aliyosema nimeota, nimesikia unabii.
All the temptations of Jesus, there is none of it that is say, I've dreamed. I heard the prophecy.
Yote alisema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
All of them is saying, it is written. Test not your Lord your God. It is written.
Imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Kristo.
No man will live by bread alone, but by every word of Christ. It is written.
Imeandikwa, mwabudu Mungu peke yake.
Worship God alone.
Shetani akamwacha.
And Satan left him.
Unataka kuwa salama, fuata ninayokuambia,
You want to be safe? Follow what I'm telling you.
utakuwa salama.
You will be safe.
Ukiona kuna watu duniani mpaka wanakubali kuchomwa kwa anaitwa nani?
If you see there are people in the world,
Kibwetele, Na ukimfuatia yeye hajaungua.
They were agreed to burn to Kibwetere. And if you follow up, he was not burned, but those who were burned are the ones who he was leading.
Wanaoungua ni wale wanaoongoza, na huwezi kuwaunguza watu vile mpaka wamefuata ufunuo.
Cannot burn people like that until they have followed a revelation.
Mnanielewa? Unanielewa? Serikali zinashindwa kuelewa, dunia inashindwa kuelewa kwamba waliokoka vichwa vyao vikoje.
And government doesn't understand. These saved people, what are their minds like?
Maana mtu anaambia Yesu anarudi siku fulani, unauza kila kitu, unaenda shida sio mtu amekutana na mafundisho ya mafunuo pasipo neno.
Somebody tells them that Jesus is coming. You sell everything. The problem is not a person. He met with the teaching of revelation without the word.
Mwingine akakwambia Biblia haina maana, ilishachoka, weka pembeni, saizi ni roho tu, ujue mmepotea.
Another one will tell you that the Bible is already tired. Put it aside. Right now it's only the Spirit of God. Know that you are astray, you are lost.
Maana kuna sasa barabara haina maana, ni porini tu saizi.
It means you are saying that the road has no meaning. It's just in the wilderness now.
Mlisikia walioenda pale airport wanasema tunaenda kuhubiri injili Ulaya bila ticket, bila visa.
You heard those who went to airport. They're saying we are going to preach the gospel in Europe without a ticket, without a visa.
Yesu ametuambia.
Jesus told us.
Mliwasikia eh?
You heard them.
Wakasema mnaendaje sasa?
So how do you go now?
Ticket ziko wapi? Biblia.
Where are the tickets?
Passport, Biblia.
Passport, the Bible.
Visa, Biblia.
Visa, the Bible.
Inakuwaje mnaenda? Tunaenda.
How do you go? We are going.
Bahati nzuri rais
Good enough, the president,
aliamua tu kutumia hekima, maana ilikuwa akaondoe kwa nguvu.
he decided to use, it was to remove.
Akasema waacheni, njaa itawaondoa hapo.
He said, leave them. Hunger will remove them there.
Wakabaki wanasubiri kule karibu na airport.
They remain waiting nearby.
Visa hazifanyi kazi. Endeleeni kusubiri.
Visa were not working. Keep on waiting.
Njaa zikaanza.
And they began to feel hungry.
Kila mmoja njaa ilipokolea anamtoroka.
Every one day when they were too hungry, they were running away, running away.
Kila anaishia. Haleluya. Huo ndio upuuzi ambao watu wasipofundishwa neno watachanganywa.
That is foolishness that if people are not taught the word, they'll be confused.
Nataka uwe na neno.
I want you to have the word.
Nataka uwe na neno la Mungu kuliko mafunuo mengi.
I want you to have the word of God more than more revelation.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.